Simba kufunga
Labda afunge kwa Kwaresma hii na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini sio kufunga magoli.
lakini kuwafunga sawa. Wewe ndio ulikuja na kauli mbiu nyingi sana Mheshimiwa Jerry Muro, na ukasema ninyi ni wa kimataifa, wao ni wa matopeni, wao wa mchangani, na ukaongea maneno mengi sana mazito ambayo mpaka leo yanabaki kwenye vinywa vya watu. Lakini taarifa hizi za swaiba wako Ali Shabani Kamwe kufungiwa na kamati ya maadili ya TFF ulianza mwanzo kabisa bila hata mimi kukuuliza, kwa maana jiji hili lina mambo mengi bana, vitu vikifanyika lazima watu wana mafriji mabovu bana, mafriji ya gandishi, lazima upate taarifa na wewe umezipata mapema. Sasa mimi nataka nirudi kwako, wewe pia ulishakutana na adhabu kama hiyo, lakini hii ya Ali Shabani Kamwe kwa miaka miwili ambayo inasemwa, unadhani ni haki imetumika kutokana na kamati ya maadili kuketi na kubaini makosa kadhaa kutoka kwa ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe?
Cha kwanza mimi niseme ni taarifa ambazo tunazisikia chini ya carpet, na Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama alipo liko njiani linakuja.
Ndio.
Mimi yangu nitaizungumza kwa sauti kubwa kidogo. Sidhani kwa sasa ni suala muafaka, na haswa kipindi hiki tunapoelekea dabi.
Ndio.
Wazee wa zamani wanasema, na hata ukisoma vitabu vitakatifu vinasema kila jambo lina nyakati, muda na majira yake.
Ndio.
Tunapoenda kwenye dabi, kuna vitu ambavyo tunaweza tukatumia busara na hekima kuvitazama kwa wakati huu wa dabi, na mara baada ya dabi kwisha, basi kama yapo hayo mambo yaendelee.
Ndio.
Kwa sababu gani? Mitazamo ya watu ni mitazamo tofauti. Leo watu wanajiuliza kama hili linakuja kuwa kweli, inakuwaje alifungiwa Jerry Muro, Haji Manara, alifungiwa Antonio Nugaz, alifungiwa Hassan Bumbuli, alafu kule kwa wenzetu wao ni kama ana. Kwa hiyo niombe kwa viongozi wa TFF, kama jambo hili lipo dhahiri linakuja, basi walitazame, watusaidie kuliweka kwanza pembeni kwa muda, tumalize kumshughulikia huyo ambaye tuna mpango kazi naye wa kumshughulikia tarehe 8, alafu sasa tuendelee na mambo mengine.
Ndio. Sawa.
Hayo ni maoni yangu na ni mtazamo wangu ambao naamini hata watu wengi na wananchi wengi wangependa jambo hili lishughulikiwe kwa utaratibu wa namna hiyo, japo hatuna mamlaka ya kuwapangia, lakini sisi kwetu ni ombi kwamba watu wache tutambe na msemaji wetu kwa sasa, na tukishamaliza kutamba
Kabisa. Ndio. Mkimaliza kutamba naye.
kwa sababu unaweza. Naam.
Sawa. Lakini yote umesema kwa upande wa Yanga imekuwa ikiwakuta sana hiyo. Umejitaja hapo wewe mwenyewe Jerry Muro, umemtaja hapo Anthony Nugaz, umemtaja Hassan Bumbuli na sasa Ally Kamwe. Ukisema upande wao, wao kama malaika hivi hawafanyi makosa na wala hawaadhibiwi. Ilimkuta Haji Manara pia akiwa hapo kwenu Young Africans. Inawezekana kwamba labda pengine mkiwa katika majukumu yenu ya kazi hapo kwenye klabu Kongwe Young Africans huwa mnasahau miiko ya kazi ya uandishi wa habari vile ambavyo inapaswa kuwa, kwa sababu hauwezi ukafungiwa kama ufanye makosa.
No, ni sawa unalolisema, ni swali zuri. Miko ipo na sio kwamba haifuatwi, lakini kuna kitu kinaitwa human error.
Ndio.
Hata rubani wa ndege ambaye anatakiwa kubonyeza moja ndege iruke mbili, kuna wakati kunakuwa kuna makosa ya kibinadamu yanafanyika, ndege
Ndio.
inaanguka ya mashine, useme unambonyeza moja anaenda kwenye moja.
Ndio.
Binadamu ni mtu ambaye anakosea, na maisha yetu tunajipana makosa, na kitu kibaya sana ni kwenye kuzungumza.
Ndio.
Wasemaji wetu wanazungumza nyakati ambazo kuna saa nyingine mtu anakuwa na muamko, ana furaha iliyozidi au ana huzuni iliyozidi.
Ndio.
Katika mazingira haya chochote kinaweza kikatokea. Ndio maana tuna hawakosei nao wanakosea, lakini utaratibu wa kuyatunza Mambo yao unakuwa ni wa kitofauti kidogo na utaratibu wa kuyatunza mambo wanayokosea watu wa Yanga.
Ndio.
Tunaamini changamoto ndio zinazotuleta pamoja. Mimi nilivyosema awali, narudia kusema tena, ninatamani TFF awe mlezi, asaidie hawa vijana kuwaongoza.
Ndio.
Hii habari ya kumfungia mtu ije basi baada ya kufuata hizi taratibu nyingine, kwa sababu hawa ni vijana wadogo. Kukosea ndiyo sehemu ya maisha yao kwa sasa na umri walio nao, japo hatutamani waendelee kukosea, tunatamani wabadilike.
Ndio.
Kwa hiyo ni ombi langu tusitazame sana makosa ya watu, tutazame namna ambavyo tunaweza tukawajenga wakawa bora zaidi.
Sawa, wakawa bora zaidi, lakini kuna taratibu ambazo zimewekwa na TFF, lakini pia kamati hizi zinafuatilia, na kama ulifuatilia Mheshimiwa Jerry Muro, ni kwamba wameshakuwa wakiitwa mara kadhaa kwa ajili ya kupewa maonyo kwa kile ambacho wanakifanya, lakini wakienda mbali zaidi, wakivuka mipaka zaidi, inafikia ugumu zaidi pengine wao kuweza kuchukulia hili na kuwasamehe. Na hapa Ally Kamwe au afisa habari wa klabu ya Yanga yeye amehusishwa zaidi na kuwatuhumu waamuzi pia. Na kama unakumbuka pia kipindi ukiwa kama ofisa habari, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinapigwa marufuku ni pamoja na maofisa habari kuwaingilia au kuwasema waamuzi au kuwakosoa waamuzi waziwazi na mambo kama hayo, au kuingilia mamlaka na vitu kama hivyo. Sasa unadhani kwamba yapi ambayo wasemaji na maofisa habari wanapaswa kuyazingatia? Kwa sababu sio kwamba hawafahamu haya ambayo wanayafanya ni makosa, wanafahamu, lakini vilabu hivi unadhani ndio vinahitaji wao wafanye hivyo? Kwa sababu mtu kama Ally Kamwe alikuwa ni mchambuzi mzuri sana, we mwenyewe ulikuwa unamfuatilia. Ahmed Ally alikuwa anafanya vizuri sana akihosti vipindi, lakini mkifika kwenye hivi vilabu huwa kitu gani zaidi vinawakuta mpaka kufika mnaacha miiko ya kazi ambayo hasa mliisomea na mlikuwa mnaipenda zaidi, na baadaye mnafanya vitu ambavyo ni tofauti na vile ambavyo vinapaswa kwenda kwenye jamii?
Cha kwanza lazima uelewe, vilabu vya Simba na Yanga ni vilabu vya kipekee kabisa, vina pressure yake, vina aina ya mashabiki wana mapenzi ya kutaka hivi na hivi.
Ndio.
Ndio maana ukiangalia hata namna Yanga inavyoendeshwa ni tofauti na KenGold inavyoendeshwa.
Kweli.
Kwa hiyo unakuta mtu kama ulivyosema, na naungana na wewe, mtu anauelewa, anajua alikotoka alikuwa mzuri, lakini ukiingia Yanga na Simba unajitoa ufahamu. Hiyo utake usitake. Yaani mimi watu walikuwa wananiuliza, wewe mbona umesoma sana? Wewe mbona Mchaga? Mchaga gani unaongea kama Mzaramo? Unaambia watu acha nipambane na hali yangu. Kwa hiyo ni tofauti na hivyo unavyotazama.
Ndio.
Wewe leo ungekuwa redio nyingine, ungekuwa unapiga sebene, unacheza, lakini wewe uko chini ya Mtume Mwamposa.
Ndio.
Tunategemea uwe karibu na kina Christina Shusho, uwe karibu na kina Bahati Bukuku,
Ndio. Ndio.
kulingana na eneo ulilopo.
Kweli.
Yaani nategemea wewe kila baada ya maneno matano Mungu akubariki.
Ndio.
Kila baada ya maneno sita pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Ndio. Pigie Yesu makofi.
Kwa hiyo ni eneo na muktadha uliopo ndio unaodetermine unakwenda kufanya nini.
Ndio.
Leo angalia Manara baada ya kufungiwa, ametoka huko, yuko anaendesha blog yake. Unajua hivi ndio yule Manara alikuwa akichambana na watu. Kumbuka mimi nilikuwa Yanga, nikatoka nikaenda kwenye ukuu wa wilaya. Mtu akiniangalia anaposimamia ujenzi wa madarasa, sema huyu ndio yule jamaa alikuwa anaropoka vile. Hapana, ni mazingira ya kazi yanayokubadilisha. Kwa hiyo ukija Yanga au Simba, ujiandae kufyatuka ili umeet demand ya client wako ambao ndio mashabiki na wanachama wako.
Ujiandae kufyatuka.
Brother, na kuombea nawe siku moja uje uingie mule ndani.
Ndio.
Ile ni tanuru brother. Nina pressure kulia, kushoto, juu na chini, kaskazini, mashariki, magharibi, kusini. Lile ni lidude linalokuhitaji saa zozote akili ishatuke.
Ni dude likubwa. Jerry Muro.
Yaani kule ukiingia mstaarabu hawakuelewi, wanakuambia mbona umepoa? Uje kule ni mshike mshike yani.
Lakini mbona mheshimiwa, mbona Hassan Bumbuli hata kama aliingia kwenye hatia, Lakini alikuwa anaendesha mambo yake taratibu, kimya kimya, na hata kama alikuwa na makosa mengi, lakini hukuti makosa ya namna hii. Hassan
Lakini kuna mwingine anakuja ni yule twende twende, mpera mpera, yaani mtu wa kuliamsha saa zote, yaani naliamsha dude. Sasa huwezi kumlazimisha yule ambaye anakwenda kimya kimya aende kwa sauti, na huwezi kumlazimisha yule anayekwenda kwa sauti aende kimya kimya. Ndio maana Yanga imekuwa ni klabu ya wakati wote, greatest club of all the time.
Eh?
Yaani ina wasemaji wa kimya kimya, ina wasemaji wa vibe. Yaani ndio majira hayo. Kuna nyakati Yanga itahitaji msemaji wa kutulia, anatafuta aliyetulia. Kuna wakati Yanga itahitaji msemaji yule wa kuropoka kweli kweli, atatafuta wa kuropoka kweli kweli. Kwa hiyo ni suala la muda, nyakati na majira na mahitaji ya klabu kwa wakati huo ndio kinachoamua aina ya msemaji ambaye anatakiwa kuwepo.
Ndio. Sawa sawa. Uko sawa na unaongea vyema sana.
Kwa hiyo ni suala la aina ya majira tulionayo.
Ndio. Kwa Ahmed Ally umemwonaje kwa namna ambavyo umemtazama?
Mimi wanasemaga sio mnafiki. Ni kijana anafanya vizuri kwenye eneo lake, anatendea haki tasnia yake, hata naye ana maneno ya kukera, na alishawahi kutoa maneno magumu sana ambayo leo tunashangaa kwa nini TFF haijawahi kumtia hatiani. Lakini all in all, Ally Kamwe ni mzuri, Ahmed Ally ni mzuri, Christina ni mzuri, kila mtu ni mzuri kwenye eneo lake alilopo kulingana na mahitaji ya klabu yake.
Okay. Kwa hiyo ni kweli, ni wazi kwamba unaweza ukawa uko vizuri sana kitaaluma, umesoma na umetumia pesa nyingi kwenye kusoma, kutafuta elimu, lakini ukienda kwenye vilabu unajichetua, yani unafiatuka akili.
Hilo brother halifichiki.
Ndio.
Wewe ni kazi yako. Hivi wewe brother, wewe kuna kijana anaendesha bodaboda yuko kule Ubungo Maziwa, yeye anataka kusikia vibe,
Ndio.
alafu ile tunataka 1000 yake alipie ada kila mwezi. Yaani lazima umpe kitu anachotaka.
Lakini sio kukiuka misingi na taratibu.
Kwa hiyo ni suala la haya mambo mengine haya mnayoyasikia ya mtu sijui kasema nini. Unajua huu ni usanii, ni aina ya kuongea na hadhira yako. Kwa mfano tumejadili jambo hapa la Ally Kamwe kuweka ile picha ile refa mwanadada, afu akaandika zingatia maokoto, akaweka ule wimbo zingatia maokoto.
Ndio.
Huwezi kusema Ally Kamwe ametukana, huwezi kusema Ally Kamwe ametoa lugha ya kejeli. Ally Kamwe amekuwa msanii aliyewasilisha ujumbe wake kwa sanaa dhahania. Lakini leo jambo hilo ukienda TFF wanakwambia ni ukiukwaji wa maadili. Lakini leo ukienda kwa wanazuoni wanaojua theater na drama watakwambia huyu amefikisha ujumbe wake kwa kutumia mfumo huu.
Ndio.
Kwa kuna sehemu kitu kinaweza kikawa kizuri huku, lakini huku kikawa kibaya.
Ndio.
Kwa pia mtu anapofungiwa sio kwamba ametoa lugha za kejeli au ametukana au amejichetua kwa kiasi hicho ambacho watu wanadhani. Hapana, ni namna ya mtu anatumia sanaa kuwasilisha ujumbe.
Sawa sawa. Sasa unapigiwa chepuo bwana. Nimepita huku na huku asubuhi, mimi friji langu bovu, nimeenda huku na huku, watu wanasema uzuri bwana, sisi tuna watu wengi bwana. Tukiangalia kwenye mkoba wetu tunamuona Jerry Muro. Na uzuri Jerry Muro kwa sasa yuko karibu na timu yetu. Watu wanasema wanakutaka wewe pale Jangwani, na wengine wakigusagusa wanasema Manara alikuwa benchi. Unaonaje bwana? Simu ikiita sasa hivi bwana, mheshimiwa, bwana njoo bwana upige maneno hapa kipindi hiki kigumu kwenye transition period.
Na kwa sasa mimi natamani sana kama itatokea hivyo wanavyosema, basi Haji Manara arudi pale asukume gurudumu.
Ndio.
Kwa mimi kurudi, wakati umepita sana, umri umeenda sana, na kwa kweli kunirudisha kuanza kuingia kwenye masuala ya teknolojia, kupambana na teknolojia, hiyo inahitaji usaidizi wa Roho Mtakatifu. Kwa sasa wakati wangu umekwenda kweli kweli. Kwa sasa tunaangalia mambo mengine yajayo mbeleni, na tunaomba Mungu aweke heri.
Maji ya jioni. Ndio.
Mwaka 2025 tutafanya mambo mengine ambayo nadhani yako karibu sasa, na wakati ukifika tutawaambia wananchi kwamba tunaenda upande huu kufanya jambo hili.
Unataka kuchukua jibu? Ndio.
Kwa hiyo kwenye mpira sasa hivi umeshanyanyua mikono bwana, mimi uko basi.
Nimenyosha mikono juu, nimenyosha mikono juu.
Sasa rafiki yako Haji Manara umri ndio hujaenda, kama umri wako umeenda
Kwa yeye ana nguvu kidogo, na namuona yeye ni tofauti na mimi.
kuliko. Ndio.
Ninamuona yeye ni mtu anaweza akawa mtu makini zaidi hapo, kwa sababu kumbuka Haji alikuwa Yanga tu, ni hii juzi juzi tu alipopata zile rabsha rabsha. Kwa hiyo bado alikuwa ndani ya cycle ile, tofauti na mimi ambaye nimeshakaa nje miaka 6 nadhani.
Ndio.
Ukinirudisha sasa hivi na kumrudisha Haji, nadhani Haji anaweza akafanya vizuri kuliko mimi.
Anaweza akafanya bora kuliko, lakini teknolojia sasa, mitandao na Ally Kamwe ndo aliishika mitandao pale kwenye klabu yenu ya Young Africans. Digital platforms zimeingiza mapato mengi sana, na hata ukiona ubunifu mkubwa aliofanya ni Ally Kamwe. Unadhani Haji anaweza akaendana na hiyo kasi ya teknolojia?
Haji anaweza kwa sababu tayari naye Haji ana online media ambayo iko kidijitali zaidi na anatumia mitandao ya kijamii zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo anachokifanya Haji Manara sasa hivi kinawezekana akakifanya Yanga, kwa sababu naye yuko kwenye mitandao sana. Kwa leo nakupa ushahidi mmoja tu. Ukiangalia Instagram page yangu mimi na ya Haji, Haji ana wanachama, ana wapenzi na mashabiki zaidi ya milioni na kitu kwenda juu. Mimi huku niko huku 200,000 sijui 300,000 400,000 huku najikongoja.
Acha wasia.
Kwa bado utaona Haji anafanya vizuri zaidi kwenye mitandao ya kijamii
Haji ana milioni 5 laki nane.
ndio Ally Kamwe.
Alafu Haji ana milioni 5 laki nane, alafu wewe una milioni 3 laki sita, una milioni 3 laki sita. Unaona bwana? Una uko vizuri, lakini
Mimi niko chini sana.
kuwa na page tu ya Instagram inatosha kukimbizana na digital hizi kwenye YouTube, kwenye app, kufanya yote hayo, ama ndio hivyo utaanza kuajiri watu wa kusupport?
Ndio nasema mwenzangu yeye anaweza vizuri kuliko mimi. Unajua ifike sehemu tukubali kwamba mwenzio anaweza zaidi kuliko wewe. Na katika hili lazima niseme dhahiri, mwenzangu naona mimi anaweza zaidi kuliko mimi.
Kabisa.
Kwa hiyo hata mimi kama nikiambiwa nichague ni nani anaweza kuvaa viatu vya Ally Kamwe,
Ndio. Ndio. Sawa. Okay, mtandao tu unasumbua hapa. Kwa nataka tumalize naye hapa. Mheshimiwa, naona mtandao tu unasumbua lakini naomba tumalize sasa. Umeweka clear lakini wakati mtandao unasumbua dakika moja tu au sekunde 20 kuelekea dabi.
nashukuru sana. Naona mtandao unasumbua kidogo. Naam.
Nimeona watu wa Simba wanasema wao wameshakutana na ninyi mara nyingi sana, na of course mmekuwa mkiwafunga sana, lakini sasa wanasema kipindi hiki cha mfungo, kipindi cha mfungo huu, kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia mfungo wa Kwaresma, huwa haitokei Simba kufungwa na Yanga, lakini pia wana kikosi bora sana msimu huu ambacho wanataka kuwaonyesha kwamba wao hawajabaki katika medani ya michezo ya kimataifa kwa bahati mbaya, na wanachukulia kama mazoezi tu mechi yenu wao ili wafuate Al Masry kule Cairo. Unadhani hizi kauli zinawapa Simba jeuri ya kuwafunga? Na je, awamu hii mnaingiaje ingiaje? Mnaona kwamba kuna upepo unaweza kubadilika?
Wewe shika neno la nabii, natamka sasa. Simba kitu anachoweza kufunga ni Ramadhani na Kwaresma.
Ndio.
Kwenye mchezo huu wa tarehe 8 hawezi kumfunga Yanga.
Ndio.
Shika hili neno vizuri na andika kwenye vitabu vyako.
Ndio. Ndio, naandika.
Alafu tukutane hapa tarehe 8 majira ya saa 2 saa 3 usiku tupeane mrejesho.
Ndio.
Kuna mvulana na mwanaume kwenye maisha yetu.
Tutakuleta radio.
Hao ni wavulana.
Simba ni wavulana.
Kwa hiyo acha wahangaike, acha waseme.
Ndio.
Mwanamume haongei, mwanamume ambaye anatafuta riziki kwa watoto, mwanamume ambaye ana majukumu, hana muda wa kuongea, ana muda wa kwenda kutafuta riziki za watoto wake. Lakini mvulana ana muda wa kuongea, kwa hiyo acha waongee.
Sawa.
Hiyo ni kawaida ya mvulana.
Sawa. Kwa hiyo bwana,
Akikua ataacha.
sawa.
Sisi wanaume acha tufanye kazi. Tukutane tarehe 8 jioni.
Au Simba au ndio hivyo Simba wakiwaiwa watapona.
Au hata awaiwe vipi? Hawezi kupona.
Bana mechi kisha
Yaani huyo bwana huyo amefikia hali ngumu sana.
Kiwango cha mwisho.
Sasa tufanyeje? Mgonjwa hawezi kunyanyuka huyu.
Basi sisi Jumatatu tutakuita, utakuja hapa redioni na utamsalimia pia Mtume Mwamposa. Najua wewe ni miongoni mwa watu ambao huwa unafurahia sana huduma yake.
Sio nafurahia huduma yake, mimi ni mtu ambaye ni mfuasi wake namba moja, na analijua, na tunaongea kabisa kwenye message, na kila nimuonapo namtakia heri.
Ndio. Ndio.
Nataka niseme neno moja, ifike sehemu sasa wahubiri wetu wakahubiri Ulaya. Zamani ilikuwa ni ngumu kuona mtu mhubiri wa Tanzania amejaza uwanja wa Taifa au amejaza viwanja vya Kawe.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tunasubiri wahubiri kutoka Ulaya ndio waje wajaze watu. Lakini leo kuna ile kitu inaitwa turn around. God will turn around. Sasa imekuwa turn around.
Ndio.
Na tunamuona Mwamposa kama mtumishi kinara ambaye amegeuza yale majira na nyakati. Sasa Watanzania wanaanza kupenda na kuamini cha kwao.
Kabisa.
Kwa huyu si mtu mdogo wala sio mtu wa kubeza, ni mtu anaiambia dunia kwamba sasa injili inatoka Afrika inakwenda kuhubiriwa Ulaya.
Ndio.
Tofauti na zamani injili ilitoka Ulaya kuja Afrika. Na wakati ni huu, na ndio haya tunayoyaona. Mkesha uliopita nadhani ulivunja rekodi ya rekodi zote zilizowahi kuwekwa Tanzania kwa kuwa na kusanyiko kubwa ambalo halijawahi kuonekana popote.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo ifike sehemu tu appreciate, ifike sehemu tuwatie moyo hawa wa kwetu kwamba hapa tulipo na sisi tunakwenda in a right direction, na tunawataka watu wa aina hii.
Mimi mpaka sasa hivi sipingani na kamati ya maadili. Sipingani na hatua zao walizozichukua kwa makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya maafisa habari, kwa sababu wameenda beyond na vile yani wamevuka mipaka tofauti kabisa na kile ambacho wanapaswa. Kwa mujibu wa kazi zao, maafisa habari wao wanapaswa kuzisemea klabu zao bila kukiuka taratibu za nchi, lakini pia kuvuka mipaka ya kazi zao. Sasa kwa ofisa habari wa klabu ya Yanga, inawezekana walishawahi kumpa onyo, na unakumbuka walishawahi kumpa onyo, unaelewa? Lakini kuna wakati Ally Kamwe alishawahi kumwomba Mgunda msamaha, alishawahi kumkosea Juma Mgunda ambaye ni kocha mkubwa kabisa wa klabu ya Simba, lakini pia alikuwa ni kocha wa timu ya taifa na mpaka sasa ni kocha wa timu ya taifa, lakini ni baba kwake.
Bado ni mtu mzima
Na ameshakuwa na mchango mkubwa kwenye mpira nchi hii. Ukiachana tu na kwamba kwa mwalimu alishacheza huu mpira kwa level kubwa sana na kwa timu ya taifa Tanzania, lakini akamkosea.
kubwa.
Lakini mzee wetu, mzee wa tusalimiane kwanza, hakuwa na shida yoyote, akasema amemsamehe. Lakini hapo hapo kuisema taasisi, mfano kuisema TFF na huna ushahidi, mfano kuwasema waamuzi na huna ushahidi, okay fine. Kama Ally Kamwe alivyosema ile kwamba alivyoandika ile kwamba TFF washusheni makolo, haki ya mue mpira, sijui unaelewa. Kwa maana sasa Simba wanabebwa, sijui unaelewa vizuri, leta vithibitisho, wanabebwa vipi? Haya, waamuzi wanakuwa wakiamuru magoli ya offside, Simba akipata. Vituo vya radio zote sasa hivi vinajadili kuhusiana na Simba. Jana mwamuzi amewapendelea, mwamuzi ametoa sijui nini kadi fulani, mwamuzi kafanya kitu fulani. Okay fine, umeacha klabu yako sasa unaizungumzia klabu nyingine, lakini pia umevuka, umeenda beyond. Sio unaiongelea klabu yako kwamba imeonewa na waamuzi, unaiongelea klabu fulani inabebwa na waamuzi. Kwa hiyo kamati inafanya kazi yake kwa mujibu wa kanuni na taratibu, hatuwezi kuwapangia kile ambacho wamekifanya. Wako sawa kwa upande wao, lakini je, kwenye mzani wa kipimo cha adhabu wametenda haki? Hapo ndiko ambako mimi najaribu kuzungumza na kamati kwamba okay fine, amefanya makosa Ally Kamwe, kuna mazuri yake ambayo ameyafanya kwenye mpira wetu. Kuna muda TFF wamekuwa wakimtumia Ally Kamwe na Ahmed Ally na Hashim Ibwe kwenda kuhamasisha timu ya taifa ifanye vizuri kwenye michuano ya AFCON, na wamekuwa wakichagiza kweli kweli katika shughuli mbalimbali za mpira wa nchi hii. Okay fine. Ni kweli amefanya makosa, hakuna mtu anayepingana na makosa ambayo ameyafanya yako waziwazi. Na kuna bahati sisi waga tuko mbele ya muda. Friji Bovu mara nyingi nikikaa hapa waga anasema hii itakuja kuwatokea watu hii. Na inakuja inatokea. Lakini okay, tunaangalia uzito wa makosa ya Ally Kamwe inaendana na adhabu aliyopewa. Hapa nilikuwa nampigia kuanzia jana, nilikuwa nampigia mwenyekiti wa kamati ya Shiki simu. Na sijajua nani amemwambia hii namba ya Friji Bovu hii. Nikajaribu kupiga na namba nyingine, akisikia tu anakata. Nge, hayupo hata mjini sasa hivi. Wao wanasubiria tu dabi tu ikishapita pop, wanatoa taarifa kwa umma. Sasa hivi unyunyu umewafikia watu ili mzigo uende mjini.
Unataka kuniambia sasa hivi anaweza kuongea?
Aongei.
Akishasikia tu mimi ni mwandishi sijui kutoka fulani au aongei, bado mzigo wao hawajauachia.
Kwa hiyo Ally Kamwe
Yeye mwenyewe anashangaa mzigo umefikaje mjini. Mwenyekiti
sasa hivi bado anaongea.
anaruhusiwa kuongea mpaka dabi hiyo, yani mpaka wao watoe tamko. Sisi ni unyunyu tulioupata kama kawaida yetu,
Kwa hiyo dabi akishinda Yanga.
lakini nguvu ya kuongea dabi hana sasa hivi, hana pressure kubwa. Hata ingekuwa niongeweza. Mimi nilikuwa nataka nimuulize tu Kisiki swali dogo, sawa? Hawakija kuthibitisha wao, najua kila mmoja atamwagika, lakini sisi tuko mbele ya muda. Mimi sijawahi kuchelewa kwenye kila jambo. Kisiki, tulikuwa nagusa matukio hapo, sio leo vizuri Kisiki? Okay, Ally Kamwe vitu ambavyo vimepelekea yeye kufikia hatua mpaka kamati imechukulia hatua kubwa namna hiyo. Nukuu zake kadhaa ambazo zipo, na miongoni mwa nukuu ambazo inawezekana ni chanzo ni pamoja na ile kwamba mara baada ya mechi ya Simba kuchezwa na Tabora United, unakumbuka pale Hassan Mwinyi aliandika Ally Kamwe akasema, na leo sio mara ya kwanza, huu ni mwendelezo, ni kama mechi ya 10 mfululizo. Kila mechi ya Kolo huwa mijadala redioni kuhusu makosa ya waamuzi yanayonufaisha Makolo kupata ushindi. Ya kwanza hiyo. Ya pili akasema mara wapinzani wananyimwa magoli halali, mara mjadala wa Kolo akifunga magoli ya offside na waamuzi wanayakubali. Tumesikia pia mijadala ya penati nyingi za mchongo zikiwanufaisha Makolo, lakini pia this is too much, na inatupa wasiwasi kama haya yanayotokea kuwa yanatokea kwa bahati mbaya ama kwa kichaka tu cha makosa ya kibinadamu. Unaona bana, miongoni mwa nukuu chache hizo hapo amegusa mamlaka, amewagusa waamuzi, lakini inawezekana kule aliambiwa aleta vithibitisho, hana. Wamewanufaisha vipi Makolo? Tena offside zipi za mchongo?
Makolo. Makolo ndo la kina nani sasa?
Makolo si Simba wanaitwa Makolo.
Ipo kitaratibu na
Sasa Simba na Yanga au kisha jambo likiwa gumu ndio unaweza ukakataa hilo jina.
mimi nauliza tu kwamba mkienda kisheria wanatambulika ni Makolo.
Kwa jina la utani. Makolo si Simba
Ndio nasema ndio kisheria wanatambulika.
hawatambuliki. Makolo hawatambuliki sheria. Ila inajulikana Makolo ni Simba kwa namna ambayo kwa
Yaani hiyo sasa ni hiyo ni kwenye elimu hii.
tafsiri tu ya mpira wetu, sio wanaitana hivyo, yule nyuma mwiko, yule utopolo, yule nani Makolo.